Yote. Yesu ninainua hili wastahili. Haleluya, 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 haleluya.
Majira yamefika, majira yamefika, majira yamefika, majira yamefika. Pale ulipo, nguvu za Mungu ziko juu yako. Pokea power, power. Ayayaya, power. Uta power, power. Huwezi kaa kwenye hicho kiti tena. Power. Ha, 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 ha. Mama, kuna mafuta yako juu yako. Wewe mama unasikiliza, kuna mafuta yako juu yako, unamiminiwa mafuta kwa ajili ya assignment special, kwa ajili ya kanisa. Wewe pokea, pokea power, pokea power. Ah. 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 Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Jioni ya leo. Jioni ya leo, jioni ya leo. Manda basaka. Rienere shota. Mara nyingi tunaposoma habari hii ya Naaman, lazima utakuta mtumishi atamuongelea mfalme Naamani au atamuongelea nabii Eliya. Kuna mtu mmoja yuko pale amejificha, huwa hatumzungumzi, huwa hatumzungumzi. Na leo kwa dakika chache nataka nimzungumzie, sababu ni kongamano la wanawake. Hana jina, hana jina. Lakini pamoja na kwamba haja jina, tunamhubiri mpaka leo. Tunamhubiri mpaka leo. Biblia inasema mstari wa pili, na Waashami walikuwa wametoka vikosi wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke. Ni kongamano la wanawake na mabinti, si ndio? Kwa hiyo alikuwa binti. Nimewaona hapa rafiki zangu wengi wa vyuo. Wakamchukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Huyu msichana ambayo tunamwongelea leo hapa, kichwa cha habari ni ile ondoka uangaze. Huyu msichana tunayemwongelea hapa ana sifa tatu. Ana sifa tatu. Sifa ya kwanza ni mtumwa. Slave, a slave girl. Ni mtumwa. Yuko utumwani. Mfalme alienda kupigana vita, siku ya kurudi akamuiba, akamchukua msichana wa Kiisraeli mtumwa, akapelekwa kwenye nchi ambayo sio yake. Msichana mtumwa, mwanamke mtumwa, yupo kwenye nchi ambayo sio yake, ameachana na familia yake, hana ndugu kwenye nchi aliyopo, hana baba, hana mama, yupo kwenye nchi ya kitumwa. Sifa ya kwanza, mtumwa. Mimi naamini hata hapa hamna mtumwa, si kama yupo mtumwa, lakini msichana alikuwa mtumwa. Sifa ya pili, anafanya kazi za ndani, house girl, dada wa kazi. Inaweza ikawa alikuwa anafanya kazi hizi ambazo tunaona dada zetu wanatusaidia sasa hivi za kudeki, kupika, kuosha vyombo, kufua. Ndio kazi alizochukuliwa aende akafanye nyumbani kwa Naamani. Kwa hiyo tunaweza tukasema alikuwa kwenye maisha ya duni. Si kama kuna mwanamke hapa yupo kwenye level, wanaweza akawepo, Lakini sifa ya pili ya kwake ni sifa ya tatu, hajatajwa jina. Hajatajwa jina. Hana jina. Hatujui jina la huyu msichana. Afadhali wewe tunakujua unaitwa jina. Wewe jina tunajua na tunakufahamu. Huyu hajatajwa jina. Ni kama vile Biblia inamnyanyapaa. Hana jina. Kwa hiyo sifa ya kwanza mtumwa, sifa ya pili anafanya kazi duni ya chini, sifa ya tatu hana jina. Nataka nilete habari njema kwa mtu mmoja hapa leo. Huhitaji kuwa na jina kubwa kuweza kuinuka na kuangaza sehemu uliyopo. Ninakuja kusema hivi, huhitaji kuwa na jina ili uinuke na kuangaza pale Mungu alipokuweka. Hata kama huna jina, hata kama huna cheo cha mtumishi, hata kama huna cheo cha mhubiri, hata kama huna kanisa, hata kama sio mwinjilisti, hata kama hujasoma, hata kama sio tajiri, hata kama hauna jina lolote kwenye mtaani, mwanamke, kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako ambacho anataka uinuke na kuangaza kwa ajili ya generation hii ambayo Mungu ametuweka. Sijui kama mnanielewa. Inaweza ikawa huna jina, isikuzuie kuinuka na kuangaza. Nasema hivi, inaweza ikawa hauna jina, haufahamiki pale ulipowekwa, Mungu anataka uinuke na kuangaza hata kama huna jina. Ndicho ambacho Mungu anataka aseme jioni ya leo na baadhi ya kina mama walioko mahali hapa. Mwanamke, usitafute mpaka uwe na jina kuleta mabadiliko pale ulipo. Inaweza ukawa wewe ni intercessor, umepewa uwezo wa kuomba, hauna jina, hakuna anayekujua. Mungu anakujua. Endelea kuleta mabadiliko pale ulipo, usisubiri mpaka utangaze. Maana kuna tatizo hata leo kwenye injilisti nimeandika asubuhi, kuna changamoto ya watu kutaka majina kuonekana, nionekane. Mama anajua hapa alipotoa tangazo hakuniambia, nikamwambia mama, mimi sitaki kuwa kwenye kipeperushi, akawa ameshatoa, anajua nilikasirika siku mbili sikumsemesha, sikutaka jina langu liwepo kwenye kipeperushi. Mama akaweka. Tumsifu Yesu Kristo. Usitafute jina kwanza, fanya impact. Watu wakija waone tayari unaendelea kufanya. Achana, hata kama hutakuwa kwenye kipeperushi chochote, endelea kuinuka na kuangaza pale ulipo. Sijui kama kuna mama ananielewa jioni ya leo, angempa Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Sema amen. Usisubiri uwe na jina. Mama hajatajwa jina. Mama, endelea kuomba. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia, na leo somo tunalojadili wainjilisti linasema, wanasema kwamba mtumishi mkubwa. Kuna hiyo tatizo, mtumishi mkubwa. Yaani mtumishi mkubwa ni anayehubiri Emaus, ndio mtumishi mkubwa. Hizi tafsiri zimesababisha tutengeneze watu wa ovyo. Nani amekuambia utumishi mkubwa unapimwa kwa kusimama madhabahuni? Utumishi mkubwa haupimwi kwa kusimama madhabahuni. Tukifanya hivi tutaanza kuwasema akina Ana kwenye Biblia hawakuwa watumishi wakubwa. Kuna wamama kwenye Biblia walikaa miaka 80 ndani ya chumba mwenyewe, anaomba ujio wa Yesu, ameomba miaka 80 hajatoka pale mpaka Yesu amezaliwa. Utasema sio mtumishi mkubwa? Hebu acheni hizo tafsiri zenu. Mama, pale Mungu alipokuweka, hata kama upo kwenye kipeperushi chochote, endelea kuinuka na kuangaza. Mungu anaona kazi unayofanya. Akina mama wako wapi hapa ambao wananielewa? Wangempa Yesu makofi. Usisubiri uonekane jukwani, achana na hiyo biashara. Tukipata neema ya kusimama hapa tunamshukuru Mungu. Mimi na enjoy, nawaambia siku zote, nina Bible study parokia yangu, nina jumuiya yangu na nina Bible study kutoka Smozi, inatosha. Nikipata neema ya kusimama hapa basi, lakini nafurahi nikiongea na watu wachache, nikiongea nikitengeneza watu wachache wachache, hiyo ndio na enjoy. Haya majukwaa jamani, sio lazima kusimama hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tulete impact kwenye jumuiya, tulete impact kwenye vigango, tulete impact kwenye parokia. Nenda kule ukainuke Umekuja uweze kutimiza kusudi la Bwana. Yesu anakaribia kuja, anawatafuta kina Ana wale zamani ambao wataweza kuwa na msuli wa kuomba miaka na miaka mpaka Yesu azaliwe kwenye familia yao. Si kama mnanielewa kina mama hapa? Wamama mnanielewa? Hebu mtikise mwenzako mwambie inuka na kuangaza, kwa sababu nuru yako imekujia. Sema amen. Inaweza usionekana kwenye kipeperushi chochote. Usikimbizane na kuonekana, endelea kutimiza kusudi la Mungu pale Mungu aliyokuweka. Popote alipokuweka. Wamama hapa, tukiamua tusimame kwenye nafasi zetu, tutalibadilisha kanisa. Mungu ameweka nguvu kubwa sana ndani yenu ya ushawishi ambaye wanaume hawana. Kama mtaamka nyinyi, kanisa linakwenda kubadilika. Kizazi hichi ambacho kinakufa kwa madawa, kinakufa kwa ngono, mtakwenda kukibadilisha kama tutapata wamama waombaji ambao wataomba kwenye siri. Na Biblia inasema vile viungo ambavyo vyaonekana sio vya thamani ndio bora. Vile viungo ambavyo mimi nadhania tu mhubiri, mimi nimekuja kusimama hapa nasikiza kuna watu wameomba waonekane, kuna watu wamejificha waonekane. Huyo anayepiga kinanda apoteze muda, kuna connection na connect naye ndio inanisaidia kuona manifestation na mambo tunayoyaona hapa. Huwezi mdharau yeye ukadhania mimi tu ndio nina upako. No, tuache kudanganya watu. Inuka na uangaze. Inaweza kuwa ni neno la mtu mmoja mahali hapa. Alikuwa anajidharau, anajiona sio kitu. Leo Mungu awakatakataka. Mungu amekuja kukuambia inuka uangaze pale ulipo. Usijidharau kujiona sio kitu. Pokea mafuta. Power. Pamoja na sifa mbaya tatu alizokuwa nazo msichana ambao hajataja jina, hakukaa chini. Sifa hizi tatu za huyu msichana hazikuwa kikwazo kwa huyu binti kuinuka na kuangaza. Baada ya kumaliza somo langu hapa leo, sitapata mwanamke yoyote na binti aliyoko hapa atakuwa na kisingizio. Hamjamweza huyu dada. Wewe una mume, una kazi, unajulikana jina, haujamkuta huyu dada. Pamoja na sifa mbaya, halikuwa tatizo kwake. Hakukaa chini kuanza kulalamika, mimi ni mtumwa, mimi nimeachwa, oh, nimebaki hapo mwenyewe, baba yangu alipo, niko utumwani. Hakukaa kuanza kulalamika. Wamama mnakaa mlalamike. Wamama tunawajua kwenye Biblia walikuwa walalamiki. Wamama tulikuwa tunawajua wakarismati hapa, tunajua mama zangu nawaona pale na pale, walionifundisha mimi semina malezi na semina ya maombezi, hawalalamiki, wanajifungia kwenye chumba, wanaanza kuleta mabadiliko mahali pale walipo. Wamama hawalalamiki, wakiona karismatiki inaenda chini wanajifungia mahali, wanaitana kwenye jumuiya, wanaitana kwenye parokia, wanaanza kusema tulete mapinduzi, wanaanza kufunga na kuomba. Tutaona Jumamosi wakaanza kufunga na kuomba kuleta mabadiliko. Wamama hawalalamiki. Wamama karismatiki sasa hivi ni walalamishi na ni wambea. No, hatutaki hao mama wa aina hiyo. Tunataka wamama waombaji. Wako wapi hapa wamama ambao wataomboleza na kulia? Mama anapata muda gani wa kusengenya? Amejaa Roho Mtakatifu. Ukiona mambo hayaendi kwa injilisti, msiwaseme, nendeni mkaombe ili mambo yabadilike kwenye ulimwengu wa roho. Sijui kama kuna mama ananielewa jioni ya leo. Mtikise mwenzako, mwambie ondoka uangaze. Wamama waliopindua dunia, wamama walioangusha kina Samson, wamama akina Debora walioua watu, akina Esther walioleta mabadiliko ya nchi. Mungu ainue hicho kizazi kwenye kongamano hili. Pokea mafuta ya Esther. Power. Shanda rabaya kasa. Ye shanda rabaya baba baba. Kama unaweza kunena kwa lugha dakika moja, nena kwa lugha. Manda boshata raba. Yeke teke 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 teke. Rako toko toko. Kuna kitu kinachemka ndani ya mama hapa. Kama unaweza kunena kwa lugha dakika moja, nena. Mando kote teke teke teke. Yekataka. Rako toko taka. Yeke teke teke. Hii sio kongamano tu. Kuna kitu kinafanyika ndani ya mioyo ya kina mama hapa. Mandora, umelia, umelalamika, imetosha. Umelalamika, imetosha. Mungu anakuangalia. Kuna mafuta yako juu yako leo.
Kuna kitu kinachemka ndani ya mama. Ulikuja kuombewa? No, ni zaidi ya kuombewa. Ulikuja kupona mguu? Ni zaidi ya kupona mguu. Kuna kitu utatoka nacho cha ziada jioni ya leo. Pokea power, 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 power. Kama yala atamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu yakutamani, nijaze Roho Mtakatifu, kama shandaraba, niweke karibu nawe. Shataka Baba, Bana bosekete Baba, oh nijaze. Binti, binti, binti uko hapa, binti uko hapa, binti uko hapa, pokea mafuta, power, power. Niweke karibu furaha Baba, oh tujaze, jaze Roho, niweke karibu nawe, furaha Baba. Biblia inasema yule msichana aliposikia kwamba ile nyumba aliyoko kuna tatizo, akaenda akamwambia mke wa Naamani, laiti mume wako angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, angemponya ukoma wake. Hajakaa pale kuanza kulalamika. Ingekuwa ni wewe ungekuwa unalia huko utumwani. Akasema nitainuka na kuangaza. Akamfuata mama yake, mama ambaye anamfanyia kazi, akamwambia babu, mama, huyu mume wako hili tatizo alilonalo, kuna nabii Emaus, kuna nabii Fellowship, angeenda hili tatizo lingetatuliwa. Mama, dada ulioko mahali hapa, kataa kuamini kwamba uko wiki. Kataa. Kataa kuamini kuwa uwezi. Kataa hali inayokuambia utaweza kuinuka. Kataa hiyo hali. Kuna uwezo wa mama Mungu ameweka ndani mwenu ambao wanaume hawana. Kataa kujiona sio kitu. Kuanzia leo utakapotoka hapa, una kitu kikubwa cha kuleta mabadiliko mahali ambapo Mungu amekuweka. Kataa kujikataa. Kuna watu wengi wako hapa wamejikataa kwa sababu labda hawana wazazi. Sina baba, sina mama, analalamika, amekaa. Ukimkuta amehuzunika, hacheki, hafurahi, hana baba, hana mama. Mwenzako yuko utumwani, bado anatatua tatizo la watu, hana jina. Kataa kusema mimi yatima, mimi ni yatima. Unakaa kaa, mimi ni yatima, sina baba, sina mama, sijasomeshwa. Acha kulalamika. Wamama, nimekuja kuambia hapa, acheni kulalamika.
Simameni. Mungu anawaambia inuka na uangaze. Kuna mama anajiuliza itakuwaje kwaje? Hata mimi sijui. Nguvu za Mungu kutoka juu zitakufunika jioni ya leo, na hiyo mimba itakwenda kuzaliwa. Kata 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 kata. Haleluya! Mariamu akasema itakuwaje jambo hili, maana mimi sijui Mungu. Shanda barabasete. Shete tabataka kaka kaka. Rika taka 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 taka. Riko pokosete kete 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 kete. Hata kama ndoa imevunjika, usilale na kuegamia na kulia kwenye mto siku zote. Inuka uanze kuangaza, kitu kipya kinakuja mbele yako. Usikubali kufa kwa sababu ndoa imevunjika. Hata kama ni single mother, hata kama ni single mother, endelea kuwalea hao watoto unao. Hii product unaona nimesimama hapa, nimelelewa na mama mmoja anaitwa Mama Kanuti. Alikuwa na watoto 11, baba alimwacha, lakini hana kazi, hana biashara, akaanza kupika mandazi, akaanza kupika chapati. Tunakaa kwenye nyumba ya kuvuja, baba ameondoka, amemwacha mama, watoto 11, hana biashara, hakuna mtoto mwenye kazi hata mmoja. Ameweza kutulea mpaka leo tunasimama mahali hapa. Wewe una mtoto mmoja, unalia na kunalia. Simama uondoke, uanze kuangaza. Sema amen. Mungu anakuambia inuka uangaze. Inuka uangaze. Kuna wamama wako ambao wameweza kusimama. Tulikuwa tunakunywa uji, nilikuwa naambia jana watu wa Bible study hapo, tulikuwa tunakunywa uji, mama anasema kunyweni uji wanangu, leo hamjapata uji, leo hamjapata chakula. Mungu amempa mtu wa jirani. Wamama majasiri ambao wameweza kulea watoto hata hawana mshahara, wamama ambao makateke rakatakata rekotoko angelalamika, sijui kama sisi tungekuwa wapi. Tumejifunza kupika mandazi, tumejifunza kuuza chapati. Ndio maana unapotuona tunahubiri kwa nguvu hapa, hatuhubiri kwa sababu tunastahili. Ni neema ya Bwana imetushika kwa sababu ya mama mmoja ambaye alipambana mpaka tukasoma. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Wamama wa kizazi hichi ambao wanabaki kulia na kulalamika. No, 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 no. Huu mkutano kama ulizania umekuja kukufariji, huu umekuja kukuambia inuka uangaze, inuka uangaze. Hata kama umeachiwa watoto 6 hawajafikiwa Mama Kanuti. Mama Kanuti alikuwa na 11 timu ya mpira, hatuna reserve, lakini ameweza kuwalea mpaka leo yuko hai, anadunda kata kata kata. Yeah, jioni ya leo huo upako ushuke juu yako, pokea power. Mzee aliyokimbia, aliyomwacha mama, sasa hivi yupo na chumba chake pale. Ameenda ameoa, ameoa, ameoa. Ngoja nawaambia wanaume sijuzi wapi. Ukimwacha mke wako utarudi, upende usipende. Utarudi, aidha umeparalyze au unaumwa, utarudi kwa mke wa ujamaa wako. Wewe, kuna wanaume, sasa sio wanaume samahani, wanaume mlioko hapa. Kuna wanaume wakipata pesa yule mama anakuwa mbaya. Akipata mshahara mzuri yule mama anakuwa mbaya. Shindwa kwa jina la Yesu. Akatakataka. Haleluya! Mnisamee wa mama, mnisamee. Huwa kokote nikihubiri kwa wanaume, hata juzi nilikuwa Malamba Mawili kule, huwa nawatetea wanawake. Nawaambiaga wanawake hawana shida yoyote, hawana shida. Sioni aibu kusema hivyo. Wanawake nasemaga hivi ni watoto. Watoto. Sasa mtoto unampelekea mama mzima chocolate, anataka kubeba chocolate, anataka kubeba. Wewe ni mtoto. Tatizo liko kwa wanaume. Wanaume wengi wanaoa hawajui hata nini maana ya kuwa mwanaume, hawajui. Wanawatesa wamama wengi wanalia hapa kwa sababu hawajui nafasi zao. Na nyinyi wamama, kabla mtoto wako hajaoa, tumkalishe kwanza ajue nini maana ya kuwa mwanaume. Yeye anaanza kujiandaa na suti tu, anaanza kujiandaa na nguvu za kiume, hajui chochote kuhusu kuwa baba. Leo nitapewa ofa ya kutosha hapa leo. Ngoja tuendelee. Ngoja tuendelee na somo. Sisemi hivi kwa sababu naongea na wanawake, popote ninapoendaga nasema. Nimeoa na miaka 12, ni katoto kale hakana shida yoyote. Unaenda unampelekea pipi anaanza kucheka anafurahi. Hana shida.
Kuna wamama wengi wana uchungu hapa. Wamama wengi wameumizwa kwa sababu wanaume ndio wana shida. Jamani, sema na wanaume ni lini? Na wanaume mama, sema na wanaume iwepo, tugongane hapa. Hali ni wanaume wana shida. Tatizo nini mnawafundisha wanawake kitchen party? Hawana shida hao. Wa kitchen party ni wanaume. Wamama kama uko hapa, mtoto wako wa kiume mpeleke kitchen party ya miezi 3. Yeye ndio ana shida. Atatenda maajabu. Atatenda maajabu. Atatenda maajabu. Huyu Yesu maishani mwangu. Atatenda. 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 Huyu Yesu maishani. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo mama, hata kama ndoa imevunjika, usilale kwenye mto usiku nzima. Inuka, maisha yaendelee, safari iendelee. Yule mzee Kanuti aliyokimbia, sorry, na hata kama atasikiliza ni rafiki yangu sasa hivi, yuko nyumbani pale, hajajenga nyumba, ameenda akaoa, akastaafu, tukaenda kumchukua na karibia kufa. Yuko sasa hivi amenawiri, mama akampokea, akamchinjia na mbuzi, akampa chumba chake, yuko pale amekaa pale. Wamama nyie, Mungu awabariki wamama, mna roho nzuri. Wamama mna upendo wa ajabu sana nyie. Hata wanaume tuwauzi kiasi gani, tukiomba msamaha mnatupokea na kutukumbatia tena. Hebu jipongezeni kwa makofi mengi na vigelegele. Mzee Kanuti ana miaka 82 sasa hivi, karudi ujana wake, anahubiri injili tu. Waliokuwepo kwenye harusi yangu mnakumbuka, alikuwa hawezi kuongea na neno kwa lugha tu, hawezi kukabakasha rika taka taka. Amecheza na maisha, lakini akakutana na Yesu kwenye uzee, na mama akampokea, akamwambia nimekusamehe mume wangu, kaa hapa uwe na adabu katika jina. Haleluya! Mama, hata kama umeachwa, endelea kumfurahia Bwana, endelea kusonga mbele. Haleluya! Hata kama mimba zimetoka 3, zimetoka 4, no, kama kuna tumbo maanake bado kuna uwezo wa kubeba zingine, zitabebwa zingine kwa jina la Yesu. Hata kama hujaolewa una miaka 35, tena nataka niwaambie, enjoy maisha. Hata kama una 40, furahia maisha. Jiangalie kwenye kioo, endelea kumtukuza Bwana, mwambie Bwana, umeniumba kwa sura na mfano wa ajabu na wa kutisha. Hata stress, nakutana na wasichana wana miaka 27 ameshaanza kulalamika. Wewe mjinga ni 27. Sasa sina muda ningeongea yale mambo ya UCCF kule. Wamama wasichana nyinyi mnaniaibisha siku hizi. Wasichana wako hapa eh? Mnaniaibisha wasichana. Nyinyi ndio mnaweza kuwasaidia wanaume wa karismatiki ambao hawawezi kuvumilia. Nyinyi ndio mnaweza. Umepewa silaha kubwa sana. Hii miguu ukifanya hivi hakuna wa kuiondoa. Yaani ukifanya hivi hakuna wa kuondoa. Hizo nguvu mmepewa wasichana. Kwa nini mnaniaibisha mhubiri wenu? Samahani, wewe unamwambia hata mke wangu siamini kama kuna kubakwa. Samahani kama ulibakwa. Ukishafanya hivi hivi. Aha. Ay. Ah! Akina mama Sungura, akina mama nani hapa, tunataka Monica tutengeneze vijana wa karismatiki wasichana ambao wataendelea kusimama na ubikira wao katikati ya changamoto tulizonazo. Nyinyi ndio mnaweza kuwasaidia wanaume. Mnaweza kutusaidia. Hata mimi hapa ningeshindwaga nisingepata msichana genius. Unamwambia hali mbaya anakwambia safi, wewe ndio mwanaume. Ningeshangaa hali isingekuwa mbaya.
Sasa nimezidiwa, safi sana, safi sana. Subiri siku yake. Na upako wangu huku ningeshaangukaga. Lakini wengine wa mama sasa wa karismatic, wa mama wa karismatic sasa hivi wasichana wananiaibisha. Wanaenda mpaka kupika. Wanaenda kufua. Umeolewa wewe. Hili ndio somo langu la leo, ni somo gani? Mbona masimu wanapiga mengine mabaya? Mimi nashangaa hili somo halikuwepo. Hili somo gani? Kichwa cha habari kinaitwaje? Mbona sielewi. Haleluya! Tunataka wasichana wa karismatiki waliojaa Roho Mtakatifu hata miaka 45. Neno la Mungu ni kweli, mchumba wako atakuja tu. Endelea. Kuna mama mmoja anajua, nilisoma habari yake wa Mito wa Baraka pale, aliolewa na miaka 55. Mwaka jana ndio amepata mapacha, si mwaka juzi kapata mapacha. Unajua maana miaka iliyoliwa na nzige ndio hiyo sasa. Watu walizania amechelewa. Mungu aleti mmoja mmoja, analeta wawili ili arejeshe miaka iliyoliwa na nzige na madumaru, anaileta mbele. Na itatokea kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Andika tarehe ya mkutano. Ninasema hivi, waliokuambia umechelewa, andika tarehe ya mkutano huu. Watashangaa utaolewa, alafu mambo yatakuwa dago dago. Piga Yesu makofi na Tatizo wewe unakata tamaa mapema. Miaka 30 umeshakatiza, upaki tena mafuta, uchane nywele tena. Nani kakudanganya? Jamani, kama uko single furahia maisha. Jamani, wamama, wadada mko hapo. Kama uko single, kula maisha. Endelea kuja mikesha kwa sababu nyakati utakuja mikesha. Njoo mikesha, soma Biblia, jiunge na kwaya. Ukiolewa unaweza usipate hizo nafasi. Furahia maisha. Nenda Mlimani City, kula kitimoto, kula chipsi, furahia maisha ndani ya Yesu. Sasa hujaolewa umekunja sura. Furahia maisha bwana. Ukiwa single ndio wakati wa kuenjoy. Sema amen. Kama una kamshahara kako kasave kidogo uende Serengeti. Mwezi wa 12 unaenda Serengeti unasema nakula maisha, unapiga picha. Kwa mimi sipigagi za kuonyesha, lakini piga picha niko Serengeti nakula maisha. Usiwatishie watu, furahia maisha. Ukiwa single ndio wakati wa kuenjoy vizuri. Si kama mnanielewa nyinyi. Ukiolewa utakosa hiyo. Wangapi wananielewa jioni ya leo? Samahani Mama Sungura, hiyo haikuwepo kwenye mada ya leo. Hiyo haikuwepo kwenye mada ya leo. Sema amen. Hebu mpigie Roho Mtakatifu makofi na vigelegele na shangwe. Hata kama umeachwa na watoto wadogo, single mother siku hizi ni wengi sana. Omba neema ya Mungu endelee kusonga mbele. Biblia inasema inuka uangaze. Kwa hiyo Mungu anakuambia leo inuka uangaze. Yule msichana akatatua tatizo. Nimalizie, muda umeenda. Tamkaribisha mamangu hapa aongoze zoezi la sadaka hapa, alafu tuingie kwenye maombi. Leo kuna maombi tutaomba hapa na nguvu za Mungu zitaporomoka hapa kwa watu. Kuna restoration, urejesho unakwenda kufanyika kwa watu hapa. Naomba tarehe leo usisahau, andika kwenye daftari tarehe ya kongamano. Mwakani muda kama huu utakuja unatoa ushuhuda mahali hapa kwa kitu ambacho Mungu sijui kama kuna mtu ananielewa jioni ya leo, angempa Yesu makofi. Yule mwanamke akamwambia vile, mama akaenda akamwambia mume wake, si ndio? Mume wake akafunga safari kwenda kwa nabii. Naamani alipona hakupona? Kwa sababu ya nani? Msichana ambao hana jina. Msichana ambao hana jina katatua tatizo la jemedari mkubwa. Itatokea kwa mtu mmoja mahali hapa. Hata kama hauna jina, endelea kuangaza, inuka na kuangaza. Hata kama wakufahamu jina, kaa chumbani, endelea kuomba. Hata kama watu hawakujui, inuka na kuangaza. Ayubu 14 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi, tunamalizia. Ayubu 14 mstari wa 7. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka Tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ayubu 14 mstari wa 7 mpaka wa 9. Nisikilize. Kwani Ayubu 14, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utafanyeje? Utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, sikia, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama la mfalme wa Shamu. Yana hapo anaanza kuelezea sifa zake. Alikuwa mtu mkubwa mbele ya Bwana wake, na Biblia inaendelea kusema kwamba alikuwa anaheshimika, jemedari mkubwa mwenye kuheshimiwa. Kwa nini alikuwa anaheshimiwa? Kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Jeshi la Washami lilishinda nchi. Nisikilize mwanamke ulioko hapa, nisikilize kwa makini. Kama mti ukikatwa hujang'oa mzizi, iko nafasi kubwa sana ya huo mti kuota tena. Nisikilize, ukikata mti hapa au ukakata hapa bila kung'oa mzizi, probability ya huo mti kuota tena ni 100%. Ukifyeka pori na kukata miti yote, baada ya muda utashuhudia miti inaanza kuota tena, sana sana kipindi cha nini? Cha mvua. Kama unaitaka suluhisho la kudumu, a permanent solution, usiishie kukata mti tu, toa mpaka mizizi. Remove the root as well. Sasa nikupe hii siri. Kama bado una hema, kama Mungu amekuwezesha kuja mpaka hapa leo, shetani bado hajashinda. Narudia tena, walionielewa ni wachache. Mradi umeamka asubuhi leo ukajiona huko duniani, bado shetani hajashinda. Shetani bado hajawa mshindi. Waliodhani umeshindwa bado hujashindwa. Mizizi bado iko hai. Nisikilize, tumaini la mti kuchipua tena haliko kwenye shina. Liko wapi? Halipo kwenye matawi, halipo kwenye matunda, liko wapi? Kwenye mizizi. Shina linaonyesha hali ya nje ya mti. Hicho kilichokufa kinaonyesha hali ya nje tu. Wewe sio hicho kilichokufa. Wewe sio huyo mume aliyeondoka. Wewe sio biashara iliyokufa. Wewe sio huyo mtu aliyeondoka. Wewe sio hicho kilichokufa. Wewe ni huyo ambao upo leo. Mradi shetani amekuacha hai mpaka kwenye mkutano huu, acha kata kata. Liko tumaini tena jioni ya leo. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Kuna vitu viko maishani mwako vinakuonyesha wewe kwa nje, ila nguvu na ushindi kwenye maisha yako hautokani na hivyo vitu. Usisahau hiyo sentensi hata siku moja. Kuna mtu mmoja miaka ya nyuma kidogo, 2014, alinirusha milioni 160. Sikuwahi kushika maisha yangu yote, na hata sasa bado sijashika. Tulifanya project moja milioni 300 kama 40, alafu akanirusha milioni 160. Sijamuona mpaka leo, toka 2014. Nilikuwa nimekopa Stanbic milioni 10 na interest kila mwezi. Nikawa nimekopa SACCOS milioni 5 na interest kila mwezi ili nimalizie hiyo kazi. Mshahara ulipoingia kwenye kampuni yake, kwenye akaunti yake, akanikimbia. Nikamwambia maneno haya sijasahau. Mradi nina mikono, mradi nina akili, nenda na hizo hela. Nikaanza kulipa madeni mwaka mzima Stanbic na SACCOS yakaisha. Jamani, nimepungua.
Yako matumaini. Fedha acha zipotee, wewe niachie Roho Mtakatifu tu. Pesa acha ziondoke, hata huyo mume aondoke, lakini kuna kitu kiko ndani mwako. Mama, naomba unielewe, kama bado hujafa, liko tumaini la kuchipuka tena. Mama mmoja angempa Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Acha vitu viondoke, baki na Yesu wako. Msichana unajiua kwa sababu mchumba ameondoka. Unajuaje Mungu amekuepushia kitu kikubwa? Mwambie ondoka zako, yuko ambao Mungu anakuandalia wa kwako. Haina haja ya kufa. Mbona mnaniaibisha? Mchumba unajua. Hii jamani, hizi starehe, wali, ugali, samaki unamwachia nani? Kisa mwanaume mwenye suruali. Mwambie nenda, kwenda, kwenda, kwenda. Akikwambia kama hutaki kulala na mimi ondoka, mwambie hiyo ndio tiketi nzuri ya kuondoka, nenda. Yuko sijui kama wasichana wananielewa hapa jioni ya leo. Haleluya. Acha viondoke vyote, bado liko tumaini, bado liko tumaini. Sema amen. Hutakiwi kurudi nyuma mama, hutakiwi kujiona hufai. Ayubu anasema matumaini ya mti uliokata kuchipua tena yapo kwenye harufu ya maji. Popote maji yalipo, uwezekano wa uhai upo. Maji ni nini? Neno la Bwana. Neno la Bwana. Hili neno ambalo mkutano umeandaliwa hapa unaleta tena uhai kwa mama aliyokata tamaa. Haijalishi kitu gani kilikufa, haijalishi kitu gani kiliondoka, jioni ya leo kinakwenda kurudi double, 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 double. Neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu sio mawazo yenu, asema Bwana, wala njia zenu sio njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali hunyeshea ardhi na kuizalisha na kuchipuza, ikampa mtu apandaye na mtu alimaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika taa nilirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nitakayo lituma. Nyanyua mikono yako dakika moja, mshukuru Mungu kwa dakika moja kabla tujaingia kwenye maombi. Shut up. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Jioni ya leo. Jioni ya leo, jioni ya leo. Manda basaka riene shota. Come on. Yeah, power, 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 power. Elohim, Elohim. Kuna watu walishajikataa. Nguvu za Mungu ziko juu yako, endelea kuomba. Kuna mama pale nyuma, kuna mama pale nyuma, kuna msichana pale nyuma. Nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Makatakata reke teke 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 teke. Huwezi vumilia tena. Pokea, simama kwa miguu yako, pokea power. Njoo mbele, njoo mbele. Power, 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 power. Njoo kimbia, njoo. Power, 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 power. Njoo mbele. Wasichana wa mama, wasichana 14, 14, 14. Special anointing, special power. Mlete, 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 mlete. Power. Endelea kuomba, endelea kuomba. Maka, mlete, msogeze hapa, mlete. Njoo, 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 njoo. Maka takata. Dada, Mungu amekupaka mafuta. Mungu amekupaka mafuta. Mwachie. Power, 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 power. Kwa jina la Yesu. Power. Hautabaki kama ulivyo. Endelea kuomba. Nguvu za Mungu. Kuna kaka yule pale. Kuna kaka yule pale. Power, power, power. Ha, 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 ha. Shetani ameshindwa, shetani ameshindwa, shetani ameshindwa, shetani ameshindwa. Makatakata reke teke teke. Rushwa na upepo, usiogope. Watarushwa na Roho Mtakatifu.
Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, msaidie huyo. Makatakata. Naomba uwe asha, usiwe asha. Ni mhudumu, wasaidie watu. Power. Maliza hapa, lakini bado kuna watu wanahudumiwa. Kuna watu wanahudumiwa. Kuna watu wanahudumiwa pale nyuma. Pale kuna watu wanahudumiwa pale. Shata kata kata kata. Riko toko toko teke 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 teke. Mama, ulipata hasara, biashara ilikufa kipindi cha corona, haujarecover mpaka leo. Kipindi cha corona mpaka leo. Nani alijua? Nani alijua? Nani alijua? Power, power. Ya. Hey, hey. Ke. Nguvu za Mungu zimetufunika. Ninaona wingu katikati yangu hapa. Kwa watu mliokaa katikati hapa. Kwa watu mliokaa katikati hapa. Nyanyua mkono wako, kuna mafuta special mnamiminiwa. Kuna mtu katikati hapa anamiminiwa mafuta special, mafuta special. Utakaa kwenye hicho kiti tena. Utakaa kwenye hicho kiti tena. Utarushwa juu. Msaidie huyo, msaidie huyo, msaidie huyo. Utarushwa juu, msaidie huyo, msaidie huyo. Power, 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 power.